Usi ndio alikuwa sawa anataka kuwa Muislamu.
Huyu mambo yake ni ngumu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah na wafuatiliaji wa Ramadhan Kuria bin Kaguo. Mimi kwa majina sijabadilisha, ni yule yule Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa niko katika markaz ambayo inajengwa katika sehemu ya Mukurweini Nyeri. Ndugu zangu Waislamu, kama mnavyojionea hapa, tumefikia stage ya kujenga ukuta ama kupiga plasta na kumalizia finishing za ukuta kama mnavyojionea. Alhamdulillah, ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa. Kwanza leo ikiwa ni tarehe 10 Ramadhan mwaka 1444 Hijiria, sawia na tarehe 1 April ambayo wenzetu wanasema ni Fools Day, lakini sisi sio fools. Waislamu tujiepushe na mambo ya kuitana fools na kudanganyana eti ni siku ya kusema urongo. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyokwisha kueleza katika takriban wiki mbili zilizopita kabla ya kuingia katika dawa sehemu mbalimbali, tulieleza kwamba tuna mjengo pale mbele ambao mnauona inshallah, na unahitaji kupigwa mabati na vile vile kufanywa finishing kama kawaida. Ndugu Waislamu, tukasema tunahitaji tupate mawe, tunahitaji simiti, tunahitaji na mchanga, na alhamdulillah kuna baadhi ya vitu vilipatikana, lakini vitu vingine bado havijapatikana. Waislamu, leo narudi kwenu vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vipenzi vya dawa, watu wanaofuatilia kazi hii ya dawa, wanaoona umuhimu wa kujenga markazi kama hii kwa ajili ya kushughulikia ndugu Waislamu ambao wamesilimu. Basi nawaombeni tuweze kushirikiana kwa mara nyingine tena ili tuweze kukamilisha, na ningeomba hii Ramadhani iwe ndo mwezi wa mwisho kabisa wa sisi kuomba usaidizi wa kumalizia jengo hili na mambo haya ambayo yanaendelea hapa inshallah, ikiwezekana inshallah. Watukufu wa Islam, katika hii Ramadhani nawaombeni inshallah, kwa kuwa mnatuelewa sana na mnaona kazi inayofanyika. Tunaombeni Waislamu tuweze kupata simiti ya kutosha hapa, na tunahitaji tuongeze mchanga kwa ajili ya kumalizia plasta ukuta huu wa msikiti, na vile vile tuweze kutengeneza parking na mambo yaje yakiisha namna hiyo. Hapa ndani katika hili jengo Waislamu kuna vitu vidogo ambavyo vinatakiwa kumaliziwa. Tunahitaji tupate seat toilets ama vyoo vile vya kukalia, tupate vyoo vitatu na vitu vingine kama milango. Tumewahi kuambia kuhusu milango, kuna milango kama minane ambayo kuna kitchens, kuna majiko kule juu na kuna bafu, kuna choo, zote hazina milango. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tupate milango, tupate na choo na tutakuwa tumemalizana na jengo hili. Vitu vingine Mwenyezi Mungu atajalia, kwa sababu tunahitaji vitanda, wanafunzi wanalala chini msikitini, na ni mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ukiisha, hatuwezi kuwaweka hapa kwa sababu hawezi kaa msikitini wakalala msikitini, hapana. Kwa hivyo ndugu Waislamu, narudi kwenu kwa kila anayetaka inshallah kuchangia, basi nambari ya simu iko pale pale, unaweza ukatuma M-Pesa yako, na vile vile kama uko hapa Kenya au kama katika nchi za nje na ungetaka kulipa na M-Pesa, kuna ile namba ya M-Pesa, lipa na M-Pesa 558297, 558297. Ndugu Waislamu, basi tushikamane mkono kwa mkono hadi peponi, na pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatafutwa kufanya kheri kama hizi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Ndugu Waislamu, tushirikiane tuweze kusupport kazi hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipeni sote pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, narudi tena na wakumbusheni, tunahitaji tupate simiti, tunahitaji tupate pesa ya kulipa mafundi ili tuweze kukamilisha mambo ambayo yanaendelea hapa ya ujenzi inshallah. Kwa hivyo mpiga picha wetu ataweza kutuzungusha angalau tuone nini kilichokuwa kinafanyika kwa takriban wiki moja iliyopita inshallah.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, utaona kazi imeendelea vizuri na imepambwa vizuri. Kazi inafanyika, kazi nzuri, kazi smart, na tunaridhika na kazi ya mafundi ambao wanaendelea nayo. Tunaridhika na kazi yao, alhamdulillah. Ni kazi ambayo inavutia macho na vile vile ni kazi ambayo imefanywa kwa ustadi. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama mnavyojionea, hili ni duka na vile vile kuna mapokezi ama reception ya Dawah Center, Dawah Information Center. Kwa hivyo hili jengo Waislamu, kama mnavyoona huku, kama mnavyojionea huku kumepigwa plasta tayari, na hili jengo vile vile linahitaji kupigwa plasta na vile vile kuwezekwa. Kwa hivyo tunahitaji mabati na vile vile kama nilivyokwisha kuelezeni, plasta inahitajika, simiti, mabati yanahitajika, kulipa mafundi vile vile kunahitaji hela. Kwa hivyo kila mmoja ambaye amekuwa akitazama channel, tunawaombeni msupport kazi hii pamoja na dawa. Tusupport hii kazi pamoja na dawa. Kazi ya kuzunguka inahitaji support Waislamu. Kwa hivyo inshallah, haya, nafikiri tunaendelea vizuri. Na jambo lingine kabla sijamalizia, ndugu zangu Waislamu, ni geti. Hapa kunahitaji geti, na geti kuna baadhi ya vifaa ambavyo tayari vipo na kilichobakia inshallah ni vitu vichache tu sana, na fundi anahitaji vile vile mshahara wake. Kwa hivyo geti pia ni jambo lingine ambalo limebaki na ni jambo la muhimu sana sana sana, kwa kuwa tutakuwa tumemalizana na mambo ya ukuta huku, tumalizie na geti. Na ukuta pia kuna sehemu ndogo imebaki kule nyuma, ili tuweze kuzunguka kabisa katika eneo hili la msikiti.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ba'd. Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu ambayo kwamba ni ya dawa, chaneli ya Straight Path Online Dawah. Mimi bado ni wenu yule yule, sijabadilisha jina, Ustadhi Bungale ambaye ni imamu wa msikiti wa Mukurweini ambao ndio kuko na markazi yetu tukufu kama mlivyoelezwa na shekhe wetu Alhabibu Maulana Sheikh Ramadhan bin Kuria, Ramadhan Kuria bin Kaguo. Ama kwa hakika nikiwa imamu hapa, nafikiri ni mambo ya kidawa ambayo kwamba yanaendelea hasa hasa ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyoelewa ya kwamba msikiti huu umebeba sana watu ambao kwamba ni watu walioingia katika Uislamu ama Waislamu wapya kwa lugha nyingine. Ama kwa hakika wale Waislamu wapya wengi huwa ni vijana ambao kwamba kwao jamii zao bado hawajaingia katika Uislamu. Kwa hivyo ndio kwa mashauriano na shekhe wangu Sheikh Ramadhani tukaonelea ya kwamba wale vijana waweze kulala hapa ili wapate futari na waweze kupata daku pia vile vile wakati wa kuamka wa maladaku. Kwa hivyo alhamdulillah, pia vijana hawa wamejitolea kusoma. Kuna wale ambao kwamba kwanza huwa tunafuturu, baada ya kufuturu tunaingia darsa, tunasoma mpaka ikifika muda kama wa saa 3 hivi ndipo tunaweza kuswali salatul isha. Baada ya salatul isha ndipo tunaswali swala ya tarawih, halafu tukimaliza ndipo tunaendelea na chakula kile ambacho kwamba kipo kwa sababu ya wale ambao kwamba ni wenye kusoma. Hapa kwa jumla wanafunzi wale ambao kwamba wanasoma huwa mara nyingi sana ni kati ya 15, 10 kurudi chini kutokana na baadhi ya siku. Kuna siku zingine wanakuja kwa wingi, kuna siku zingine hawaji kwa wingi, kwa sababu kuna wale ambao kwamba kama 7, 5 ambao kwamba huwa wanalala hapa baadhi ya majukumu yao, lakini kuna wengine ambao kwamba husoma, baada ya kusoma wakaenda zao majumbani kwa shughuli. Pia vile vile kuna wengine ambao huwa wanafika muda wa asubuhi kama saa 4 Kwa sababu wengine waliajiriwa katika kampuni za kuchunga ama maskari gongo kwa lugha muhimu. Wao huwa wanakuja wakati wa asubuhi kama saa 4, wanachukua hiyo nafasi, nao wanaweza kusoma yale ambayo wenzao jana wanaendelea na kusoma. Kwa hivyo, wapenzi watazamaji, bado kile ambacho kwamba tunatilia mkazo ni kwamba kutokana na msururu huo kidogo futari inatumika kwa zaidi, na bado tunaitisha futari kwa ajili ya watu hawa, maana ni futari pamoja na daku. Kufikia leo hii, labda kama kuna chenye kimebaki, labda kile cha leo na kesho na kesho kutwa tutakuwa tushamaliza. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba anasikiliza, anaangalia katika mtandao huu ama chaneli hii, tunawaelezea fadhila za watu kama hawa ambao kwamba wanasoma, ambao kwamba wanafunga, vile ambavyo kwamba utaweza kuwafuturisha. Nafikiri ni wengi ambao kwamba wanaelewa faida ya kufuturisha ni gani. Faida ile ambayo kwamba ni ya kufuturisha, lau utamfuturisha mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza ya kwamba yeyote ambaye atamfuturisha mtu, basi yeye atapata fadhila ama atapata ujira sawasawa na yule ambaye kwamba amemfuturisha, ambaye amefunga. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunaomba sana kwenu nyinyi muweze kutusaidia kwa hali hiyo ambayo kwamba ni ya kuweza kufuturisha, tupate hizo fadhila, na vile vile vijana hawa wazidi kukaa hapa kwa hizi siku zingine 20 ambazo kwamba zimebaki, ili waweze kupata elimu zaidi kama vile ambavyo kwamba wanaendelea na kupata masomo yao. Waambia karibuni na tafadhalini tusonge na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuzidi sana kuombeana dua, tuzidi sana kufanya istighfari, kwa sababu saa hii tuko kumi ambalo kwamba ni la maghfira. Kwa hivyo tukiwa ndani ya kumi la maghfira ni kumi la kuzidi kuomba, maana inshallah Mungu akijalia kumi la mwisho tutajaribu kuongezeka kwa sababu ya kufanya itikafu msikitini na kuwafunza vijana hawa vipi alikuwa akifanya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna antahi wa aqulu assalamu alaikum wal afwa minkum.
Kwa hivyo ndugu Waislamu, ni hayo kwa leo. At least tumeweza kuupdate kuhusiana na mjengo na vile vile imamu amewaelezeni kuhusiana na wanafunzi wake pamoja na mambo yanayohusiana na Ramadhan. Mimi kutoka kwangu na kutakieni Ramadhan njema, Ramadhan mubarak, saum makbul, takabalallahu minna wa minkum.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما.